Anapona huyu. Anapona. Anapokea muujiza wake. Nimetamka mimi ya kwamba anapokea muujiza. Huwezi kuzuia sauti hii. Sauti ya muujiza. Sauti ya muujiza. Huwezi kuzuia hii sauti. Huwezi kuzuia hii sauti. Funguka pesa. Achia. Achia. Tumbo lake linapokea uponyaji. Ndio, huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia. Jikunje muondoke wote. Jikunje muondoke. Funga shondoka. Funga shondoka. Sogea. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Naondoka sasa hivi. 1, 2, 3, ondoka. Funga shondoka kwa jina la Yesu. Achia. Funga shondoka kwa jina la Yesu.
Sisi hatuondoki.
Mko wangapi?
Tuko watatu.
Watatu.
Ndio.
Mnafanya nini ndani ya mwili huu?
Tunamzuia asipate riziki, asipate mume, hata akipata akae naye kidogo avurugane, hata familia yake ipate shida, akifanya biashara ikaishia njiani.
Kingine? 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 Kingine?
Hata tumemfanya mzazi mwenzie amuone kama kichefuchefu, amwache aliye peke yake mtoto, hatuondoki.
Amuondoke.
Hatuondoki, hatuondoki, hata tuondoke na roho yake, hatuondoki.
Mnaweza kushindana na hii sauti? Mnaweza kushindana? Unaweza ukashindana na hii mamlaka?
Hatuondoki.
Sasa ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika shughulika nao. Ndio, ndio. Malaika wanashughulika na wewe. Mwacheni, mwacheni. Mwacheni malaika washughulike nao. Mpaka akili kuondoka sasa hivi hapa. Ndio. Zeni kuondoka upesi. Upesi, upesi, upesi. Na uchochea moto huo. Na uchochea sasa kwa jina la Yesu. Funga shamache. Natoa nuksi, natoa mikosi. Yote mliosababisha yote nayavua. Ninayavua kwa jina la Yesu. Ninavua kwa jina la Yesu. Ninavua kwa jina la Yesu.
Siondoki na kwa nini alinikataa nisimuoe?
Msogeze, msogeze.
Siondoki, siondoki.
Alikukataa. Alifanyeje?
Alinikataa nisimuoe, siondoki.
Bwana umemfunga
Ndio.
na amekukataa. Maana huyo hawezi kuolewa na mchawi. Haolewi na mchawi huyu. Ndio maana amekukataa. Na sasa nakukataa mpaka katika ulimwengu wa roho. Maana huyu si wa kwako tena. Huyu ni wa Yesu sasa. Yesu anaolewa na yule ambaye Mungu amemkusudia. Yesu ali maisha yake na kufuta sasa kwa jina la Yesu. Na popote ulipo ninakuteketeza na kuangamiza kwa jina. Ninamfungua sasa kwa jina la Yesu. Funga sasa kwa jina la Yesu. Awe salama kwa jina la Yesu. Msimamishe. Nimesema agano ambalo umekula naye nalivunja agano.
Kiapo ambacho ulikula juu ya huyu ya kwamba hataolewa wala kufanikiwa, na kifuta hicho kiapo, ninafuta hilo agano. Yes, nguo yake uliokuwa umeichukua, uliotengeneza, nguo hiyo inawaka moto, nguo hiyo inawaka moto, nguo hiyo inawaka moto. Yaani kwa hapa ninaona alifanya agano la nguo, alichukua nguo ya ndani ya huyu binti akaenda kunuia. Ulitumia nguo, ulitumia nguo. Nateketeza, nateketeza, nateketeza kwa
Bwana Yesu asifiwe. Mimi natokea Kinguluila. Nilikuja hapa kanisani kwa sababu nilisikia kwenye redio kwamba watu wanakombolewa. Nilikuwa na tatizo kwamba nikipata mume akiniingilia kimwili, njia inakuwa imefungwa, nakuwa kama vile sijawahi. Mwanaume anakasirika anaondoka, au mimi namkasirikia naondoka. Hata mtoto akawa amhudumii wala anipigii simu. Nilivyofika hapa nikaanza maombi, baadaye nikadondoka. Nilivyodondoka pale chini nikawa ninaona joka kubwa, na huyo bwana aliyotaka kunioa ambaye nimemkataa amechimba shimo kaburi kubwa, akanifikia mpaka shingoni. Akasema yani ilibaki tu kidogo tukumalizie kichwa. Nikawa nataka kuinuka pale chini nashindwa. Akawa ameleta na joka kubwa, ananiambia sasa leo unatakiwa uingie humu tumboni kwa hili joka. Joka linaasama mdomo. Huyu mchungaji anavyozidi kuhubiri, lile joka linafunga mdomo polepole, mara likaungua na moto. Ndio nikajikuta na afadhali, na mpaka sasa huyo mwanaume baba wa mwanangu akanipigia simu, akaniuliza uko wapi, nataka nikufate. Ametuma na hela, akasema kesho leo usiku nataka nikufate ili nikununulie vifaa vya mtoto, afu nahitaji tuwe pamoja. Ni hivyo.